Fikiria ulilala nyakati za usiku, ile kufumbua macho yako asubuhi unagundua kwamba imepita miaka 20 kutoka ulipokuwa tu umefumba macho, lakini mwili wako haujabadilika kitu chochote kile, hata urefu wa nywele haujaongezeka, yani upo vile vile kama ulivyokuwa umelala, lakini ni miaka 20 imeshapita. Inashangaza eh? Sasa huyu bidada Milan ameamka na hajui kwamba ameshapita miaka 20 tayari. Akachukua shilingi 200 yake, huyo anaelekea kazini akijua ya kwamba atatumia nauli shilingi 20, lakini zote zitakazobakia zitamtosha katika matumizi ya mchana. Eh bwana we, kumbe mambo yalishabadilika. Akalipa shilingi 200 kwa dereva na akawa anataka chenji yake ya 180, lakini dereva akasema, unajua nauli uliotoa hata nauli ya mtoto haifikii. Nauli kwa mtu mzima ni shilingi 1500 na mtoto ni shilingi 500. Sasa wewe umetoa 200 na unadai chenji. Lakini mwamba akawa amemuelewa bidada, hivyo hivyo akampatia siti bidada apande gari. Sasa unajua hata ungelikuwa ni wewe ungepigwa na butwa. Haya mafuta yamepanda bei kiasi gani mpaka nauli itokee 20 mpaka shilingi 1500? Mungu wangu. Na gari ikiwa inatembea mitaani, bidada akiangalia kwenye kioo anashangaa kuna mijengo ya ajabu, mijengo ya kisasa hajai kuiona na ni jana tu. Lakini bidada amefika nyumbani kwao anagundua kwamba wazazi wake hawapo, alafu nyumba ipo empty kabisa. Yeye mawazo yake akamtuma kwamba huenda wazazi wake walikuwa wamekopa pesa, sasa watu wa benki wamekuja kuchukua vitu vya ndani. Basi bidada akachukua simu yake aina ya Motorola na moja kwa moja akataka kuwapigia wazazi wake, lakini akashangaa simu yake haifanyi kazi. Basi bwana we akaipeleka simu kwa fundi. Fundi akabaki anashangaa, akasema ndo mara ya kwanza namuona msichana mrembo akiwa anatumia Motorola, alafu hizi simu zishazimwa hazitumiki simu za design hii. Basi bidada Milan akawa anauliza kuna simu za namna gani na namna gani ili aweze kununua angalau moja. Akaambiwa bana, kuna iPhone 17 na zote zinapatikana Nengatronics, sisi hapa ni mafundi tu. Sasa bana, kimbembe kikaanzia alipokuwa ameuliza bei, akaambiwa zinauzwa shilingi milioni 5. Akaona bana hao bana ni matapeli, moja kwa moja akaelekea polisi. Maafande kuhusu swala la simu akamwambia ni kweli bei zake zinacheza humo milioni 5, lakini ukipunguziwa mpaka milioni 4 unafika. Dada akagundua kwamba hata akiuza figo hawezi kabisa kununua hiyo iPhone 17. Basi moja kwa moja akamwambia maafande, hebu sasa tuzungumzie swala la familia yangu, nimerudi nyumbani nakuta familia yangu haipo. Basi maafande wakaomba kitambulisho chake ili waweze kumsaidia, lakini walipogundua kitambulisho hiki bana ni cha mtu wa mwaka 1976. Unajua mapolisi walishangaa, yaani we binti unataka kutuambia kwamba we hapo ulipo na miaka 46? Lakini maafande wakawa wamelipotezea kabisa lile jambo, akajua bana kuna watu bana wanadumaa hawakui. Hasa kupitia kitambulisho cha bidada Milan, basi wakahangaika na wakazipata namba za mama yake, lakini kwa bahati mbaya sana mama yake wakati huo alikuwa hapatikaniki, ikabidi basi waweze kumtumia ujumbe na wakauacha. Basi mama mtu kuja kushika simu yake ndo anagundua kwamba binti yake bana aliweza kumtumia ujumbe. Kwanza alianza kutiririka na machozi, binti yake yuko hai. Baba yake na bidada Milan aliposikia mama mtu analia pale sebleni, haraka sana ikabidi kwenda, akauliza shida nini? Mama mtu akasema Milan ameweza kunitumia ujumbe, anasema kwamba yupo katika kituo cha polisi. Basi haraka sana wazee na uzee wao hao wakakimbia kuelekea kituo cha polisi wakiwa wameambatana na kaka yake na bidada Milan. Wamefika tu polisi wakasema naye ametoka sasa hivi hapa, sio muda mrefu. Na bidada anagundua kwamba kila mtu ameshika smartphone, akawa anajiuliza au hizi ndio hizo wanasema iPhone 17, na hivyo vidude gani ambavyo wameviweka sikioni wanaongea hivi ni kama vile hata vijaunganika na waya. Kumbe bana mpaka Bluetooth bidada alipokuwa ameondoka zilikuwa hazipo. Kisanga bwana we kikaanzia hapo hapo kwenye bango la shule yao. Kulikuwa kuna bango linalowakaribisha wananchi katika masuala ya mahafali yatakayofanyika hivi karibuni, ni tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2019. Bidada akashtuka, 2019? Au watakuwa wamekosea kwa print hilo bango, inatakiwa iwe 1999. Lakini akashangaa mpaka wanafunzi tisheti zao zimeandikwa 2019. Na bidada katika harakati zake za kuendelea kushangaa hapa akasikia kuna mtu anaita Milan, Milan dadangu, Milan, akabidi kugeuka. Na kama walivyosemaga wahenga, damu ni nzito kuliko maji. Hakika hapa damu ilikopo ni nzito sana. Bidada hakuamini sura ya mdogo wake, lakini jamaa mbona alijituzima sana. Basi mdogo mtu ikabidi kumchukua dada yake na moja kwa moja akawa anampeleka nyumbani. Lakini bidada alipofika nyumbani hakuamini kabisa. Yaani wazazi wake wamekuwa wazee, haamini kabisa kwamba huyu ni baba na mama yake. Na lakini kumbe wazazi wake walikuwa wanafahamu kila kitu kwamba mtoto wao atakuja kurudi siku moja. Kwa walikuwa wamemwandalia mpaka chumba chake. Bidada alikuja akakiangalia chumba chake akaanza kulia tu. Sasa imewezekanaje? Mimi sielewi mambo yalivyoenda. Kwani kuna shida gani baba? Hebu niambieni, mimi sielewi nini kimetokea. Mbona utafikiri muda umekimbia sana? Na kumbe balaa lote hili lilisababishwa na mwanasayansi mmoja ambaye alitangaza dau la shilingi milioni 5 kwa mtu ambaye atakubali kujifungia ndani ya friji ambalo itagandisha umri wake kwa muda wa masaa 24 tu. Hasa bidada akaona masaa 24 peke yake, basi ngoja nijaribu niikomboe familia yangu. Milioni 5 kipindi hicho Ni bonge la hela, yani kama milioni 500 hivi kwa sasa. Na ilitakiwa mara tu baada ya bidada kuingia katika ile mashine aweze kutolewa ndani ya masaa 24 yale yale. Kama ikipita hata dakika moja, basi bidada umri wake utatakiwa kukaa humo ndani ya friji mpaka miaka 20. Hasa kwa kuwa daktari atakuwepo katika maeneo hayo hayo na alimhakikishia bidada, basi moja kwa moja bidada akawa ameingia ndani ya ile mashine. Lakini kwa bahati iliyo mbaya, daktari wakati anaondoka tu akapata ajali, na hawa watu wengine wote hawajui kuitumia ile mashine, wakawa wamemwacha bidada humo humo. Kwa hiyo familia nzima ikawa inasubiria miaka 20 iweze kupita ili bidada aweze kunyenyuka kutoka katika hicho chumba cha kujigandisha. Na sababu kubwa iliyokuwa imemshawishi bidada kuweza kukubali kuingia ndani ya kile chumba ndani ya masaa 24, na yote hiyo ilitokana na kwamba mdogo wake alikuwa anatakiwa kufanyiwa upasuaji na hawakuwa na pesa kabisa. Kwa hiyo bidada ndo akakubali kuingia katika hiyo experiment, na kwa bahati mbaya sana hakuwa ameingia peke yake, waliingia kama watano sita hivi. Kwanza bidada alikasirika sana alipoyakumbuka hayo yote, akachukua ile document ambayo alikuwa ameisaini na moja kwa moja akawa anaelekea katika kile kituo cha television ambacho ndo kilikuwa kimetangaza ile ofa. Bidada alimlamba bonge la mbata mwamba mmoja anayefahamika kama Dojin, alafu akamwambia, naomba mnirudishie miaka yangu 20. Mlisema ndalala masaa 24 lakini mmenitoa baada ya miaka 20, mna akili nyinyi? Hasa humu ndani studio vitoto vyote vilikuwa hata havijazaliwa. Kwa hiyo wafanyakazi wote ni watoto ambao wamezaliwa wakati bidada yuko ndani ya lile friji. Kumbe bana, hata huyu mwamba Dojin naye alikuwa ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa wamenasa ndani ya zile friji, naye amerudi akiwa yuko kijana. Sasa yeye mwenyewe anamwambia bidada, hata mimi mwenyewe nilikuwa nimefungiwa mule, mimi mwenyewe nilitangaza ofa, lakini mimi mwenyewe nilijiunga kwenye hiyo ofa. Basi bila kupoteza wakati wakaelekea moja kwa moja kwa uongozi wa television, ambapo bana kikao kizito kikaanza hapa. Na bidada kabla hata ya maongezi, kwanza alikuja na kalkuleta yake, akaanza kupiga mahesabu. Akasema, mlisema ndani ya masaa 24 mtanilipa milioni 5. Sasa mimi nimekaa miaka 20. Mkwanja ukawa unasoma bilioni 36 na milioni 500. Na bidada akasema, kwa sababu ya usumbufu manake mtanilipa bilioni 70. Aisee, miamba walishtuka hapa ofisini mpaka mkurugenzi akasema, kutokea hii TV imeshaanzishwa mpaka leo hata hiyo pesa haijawahi kufikisha. Hata tukiuza vifaa vyote tukakuachia na ofisi, hiyo pesa haitoshi sisi kuweza kukulipa. Kiufupi hilo jambo haliwezekani. Sasa mimi nifanyeje? Bidada aliwaka sana, lakini wakasema kwamba tunaweza tukakulipa fidia kwa maana ya kukusomesha na tutakuja kukuajiri sisi wenyewe. Kidogo hapo kwenye pointi ya kusoma basi ilimvutia sana bidada. Basi kesho yake akawa amerudishwa shuleni. Sasa wakati anaendelea kujisajili, walimu wanashangaa, mbona amevaa fashion ya zamani sana huyu? Hasa bidada akiwa ndo kwanza anaingia darasani, we bwana we, kuna mtoto mmoja wa 2002 alikuja hapa akaanza kumtongoza bidada huku akimpa kinywaji. Bidada Mila ni kimoyomoyo alitabasamu kwa kuwa ametongozwa, lakini alianza kujiuliza, yani huyu mtoto ananitongoza mimi ikiwa amezaliwa wakati mimi na umri sawa na yeye. Lakini wakati huo kuna mwalimu alikuwa anaingia ndani. Sasa huyu mwalimu bana, kumbe alikuwa ndo ex boyfriend wa bidada Milan. Alipoweza kumuona Milan, we alishtuka sana. Hata wakati anaendelea kuzungumza na wanafunzi mpaka miguu yake ikawa inaishiwa power, kwa sababu mbele yake anamuona bidada ambaye miaka 20 iliyopita alikuwa amemsaliti. Sasa yule mwamba Dojin ambaye alikutwa na bidada kule katika kituo cha television, naye jamaa historia yake ya kutoka katika zile mashine inachekesha kidogo. Mwamba baada ya miaka 20 ya kufungiwa ndani ya zile mashine, alipokuwa ametoka tu siku ya kwanza akaanza kuzurura mitaani, lakini watu waligundua kwamba jamaa ni mdhaifu, wakamchukua wakampeleka hospitalini. Kumcheki joto lake la mwili, mzigo unasoma 80 mpaka 70, yani ni joto kali sana. Ikabidi wamuulize jamaa, hivi namba ya wazazi wako ni ipi? Mwamba akawa amehitaji namba, lakini akasema naomba kwanza mumpigie meneja wangu katika kituo cha television, nimechelewa kwenda kushuti. Asi meneja alipoweza kupigiwa simu alishangaa vibaya mno, kwa sababu huyu jamaa amepotezana naye miaka 20 iliyoweza kupita, alafu kama akirudi huyu lazima atataka malipo na ni kitu ambacho wao hawataweza kumudu. Basi utaratibu wa kuwapigia wazazi wake na mwamba Dojin ukawa umefanyika. Wazazi wake tayari walishazeeka. Mwamba anakutana na wazazi wake tayari wazee wameshakuwa wazee, alafu yeye ni kijana tu. Alafu kuna mshangazi mmoja hapa kando yake ukaanza kumuita kaka, akasema we koma we, kaka yako mimi, umri wako unanifanana na mimi, lakini akasema mimi ni mdogo wako. Kwa kweli mwamba alichanganyikiwa sana. Kwanza akakimbia kimbia ovyo, kuja kutazama huku nje ya hospitali anagundua kwamba ni mwaka 2019, ndo akashtuka kwamba nina maana mimi nimelala kwa miaka 20. Da, kinyonge sana. Mwamba akawa anaitazama tu familia yake, ikabidi waelekee nyumbani. Sasa wamefika nyumbani, mwamba ndo anagundua kwamba familia yake kwa sasa hivi inategemea mgahawa. Hasa kilichomshangaza mwamba Dojin ni baada ya kugundua kwamba mdogo wake ana mtoto mkubwa tu kama na miaka 8 au 10 hivi. Ha! Akabaki ameshangaa, mdogo wangu ina maana umeoa? Mdogo mtu akasema ndio kaka. Da, kaka mtu akabaki anajishangaa, yuko single hata mpenzi hana. Kwanza kabisa ikabidi kurudi katika kile maabara ambayo alikuwa ameweza kufungiwa. Akaenda kuuliza wengine wako wapi, akaambiwa kwamba bidada Milan ametoka siku ya jana, kwa hiyo hapa ni kwamba nimebakia mimi peke yangu, yule msaidizi wa profesa. Akawa anauliza hata huyo profesa mwenyewe yuko wapi, lakini mwamba akaambiwa kwamba profesa yupo, lakini profesa aliwahi kutegewa bomu katika gari, watu wakitegemea kwamba amekufa, lakini kumbe profesa yuko hai. Kwa hiyo nimeifanya siri kubwa sana kwamba profesa yuko hai, lakini watu wengi wanajua profesa amekufa, na lengo langu ni moja, kama watu waliweza kumtegea bomu katika gari, manake walitarajia afe. Kwa kama nikitoa siri kwamba yuko hai, manake watakuja kumalizia. Lakini msaidizi wa profesa akasema kuna siri kubwa ambayo ipo ndani ya miili yenu, na kama profesa akija kuamka, basi atakwenda kuambia ni siri gani ambayo iko ndani ya miili yenu nyie. We bwana we, ndio kwanza mambo Naanza. Kama ndio kwanza unaungana na sisi, hakikisha unagusa alama ya kusubscribe. Kumbuka kwamba hapa ni Bandika Bandua na hii ni PVP Media Max, channel pekee ambayo inakupa burudani kila siku na kila saa. Tukutane katika episodi ya pili. Mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max.